Safi sana, safi sana. Leo bwana hatujapata wageni wa kuja kuchambua magazeti. Lakini kimsingi swala kubwa bwana ambalo magazeti ya leo yamelalamikia ni swala la ajali. Ajali zina malalamiko, ni malalamiko hiyo, malalamiko, malalamiko mengi. Yani Disemba 20 wamekufa Rombo na Tanga. Rombo na Tanga mwezi huu tu. Na ndani ya Disemba peke yake idadi ya watu waliopoteza maisha ni 52 katika ajali kuanzia Disemba mosi mpaka Disemba 26.
Wengi sana.
Watu 52. Yani da. Magazeti ya leo yanalia na ajali. Ajali zimezidi. Ajali jamani. Tufanyeje? Kuna simu na maoni yako ambayo tuliyapokea. Tulipokea maoni yako pamoja na simu ambazo ulikuwa na shauri hapa. Tupokee simu nyingine mbili tatu na binafsi tuambie tufanyeje. Jamani, na sisi tupumzike kidogo. Mpaka mtu na kusafiri unajiuliza hapa ni safiri vipi hapa? Namba ya kupiga ni 0653 231 352, 0653 231 352. Tuambie tufanye fanyeje, tuwekeje mambo sawa hapa? Ili mambo yajipe, hizi ajali zikiwezekana ziondoke kabisa, zishindwe. Kisa mimi naona maskari wajifiche nyuma ya miti. Askari akijificha nyuma ya mti, walivyokuwa wanajificha askari nyuma ya miti zilipungua sana.
Yani kwa mfano ukisoma kwenye gazeti hilo, ulisoma gazeti la Mwananchi eh? Kwa gazeti la Nipashe wanaandika watu 12 wafariki dunia kwa ajali wakati wa Christmas, yani Christmas ile.
Christmas yenyewe. Unajua wakati matrafiki wale wanajificha ajali zilipungua. Watu wakaanza kurekodi video wanarusha. Matrafiki wakaacha kujificha kwenye miti. Balaa likaanza. Mimi naona matrafiki wajifiche. Wajifiche kabisa, watume picha. Oya, huyo anatembea spidi 120 eneo la 50.
Huyu dereva alikuwa anakwepa zake shimo akafa.
Alikuwa kwa shimo.
Kwenye gazeti la Habari Leo wanaandika ajali ya ua 11, jeruhi 13, dereva akikwepa shimo. Ukisoma pia gazeti la Uhuru Vijijini wanaandika ajali ya ua 11, jeruhi 13.
Huyo anasema
Yaani magazeti yote.
ajali.
Gazeti la Mwanahabari yenyewe ajali ishaua 11 Tanga, 15 wajeruhiwa.
Huyo anasema Sam, mimi nadhani madereva watengewe siku moja ya maombi.
Unajua haya mambo haya? Mambo haya tuombe kweli wanangu. Tuombe kweli. Imekuwa hatari sana. Mimi nimechosha kuona kila siku eti Mheshimiwa Rais anatoa pole. Inaumiza, unajua tunatakiwa tupongezane mwisho sikukuu hizi, wapongeze.
Ila tunatoa salamu za rambirambi.
Salamu za rambirambi, salamu za rambirambi, maelekezo. Kwa hiyo yani inachosha. Yeye mwenyewe anaumia. Yaani akikaa hivi 11. Haya, na saa 10 na ngapi?
Yaani
Sasa stress yeye, stress waziri wa yaani wote hao wanapata stress kwa sababu tu ya madereva ambao ajali kwa kiasi kikubwa zimesababishwa na uzembe barabarani. Lakini stress zilivyo sasa kwenye mnyororo. Kwanza anapata stress mheshimiwa, anapata stress waziri wa mambo ya ndani, anapata stress ya IGP, huyo kamanda wa usalama barabarani. Wote wanakuwa na sasa kamanda mmoja wa usalama barabarani hawezi kuwa kila,
mahali.
kwa hiyo askari wake wanatakiwa kupambana kila wanavyoweza. Haya, askari hatuna askari kwamba watajipanga hivi mstari kwamba njia hii mpaka Moshi wakae hivi wamekaa hapa kila baada ya sentimita moja, haiwezekani. Askari watakuwa hapa, watakaa pale, watakaa pale kwa ajili ya kukagua na vitu vingine kama hivyo. Mtu akaguliwa vizuri, gari liko salama, anafika na overtake bila kuchukua tahadhari.
Da.
Lakini lawama ndio hivyo tena zinarudi kwa jeshi la nini?
La polisi.
Lakini wakati mwingine ukiangalia hapa ajali nyingi ni uzembe wa madereva.
Kwa madereva. Hello.
Halo.
Unaitwa nani, piga simu kutoka wapi?
Naitwa William kutoka Makole.
Karibu sana William bana. Hizi ajali vipi wewe unasemaje?
Hizi ajali haziwezi kuisha kwa sababu kuna uzembe upande wa madereva, Lakini kwa kiasi kikubwa pia kuna utendaji kazi mbovu wa trafiki.
Fafanua.
Ndio, ufafanuzi uko hivi. Madereva hawafuati sheria, maana ukifuata sheria ajali haiwezi kutokea. Lakini hata kama ajali itatokea, basi si kwa kiasi hicho. Kwa mfano kama huyu aliyekwepa shimo akaenda kuua watu 11.
Ndio.
Ina maana hapo kilichofanyika, yeye alikuwa kwenye spidi ambazo maeneo yale ile spidi haihitajiki. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo na hawa abiria ambao walikuwa wamepakiwa nao walikuwa hawajitambui, maana alikuwa wale abiria naweza kusema walikuwa sio binadamu, walikuwa ni mizigo. Maana ile
Ulimfanya nini dereva?
Nilimuelekeza. Sababu yeye sio kumshauri, yeye ni kumuelekeza.
Ulitoa maagizo?
Nilimpa maagizo. Gari ilikuwa inatoka Musoma inapita Iringa. Tumepita Dodoma inaenda Iringa afu inaenda Mbeya. Ni usiku kama saa 12 hivi tumetoka Dodoma. Sasa ya gari alikimbia sana kwenye makona kona pale baada ya Mtera. Alikimbia sana, yani sana. Hachukui tahadhari. Hey, nikaona mara ya kwanza, nikasema hapa nisisubiri mara ya pili na mara ya tatu. Ndio nikamuelekeza, nikamwambia unachokifanya Sicho.
sicho.
Option ziko mbili. Kama Mungu atatusaidia tutafika Iringa. Sababu hapa situko hapa katikati hapa. Wewe na abiria. Mimi nitashuka ila mtalala Iringa. Hamtatoka gari, gari haitapita Iringa. Mtalala Iringa. Kwa sababu wewe umeshindwa kufuata sheria za usalama barabarani. Sasa kwa muda huu ukitaka uwahi zaidi kufika Mbeya, huenda ndugu zangu hawatafika wapi? Mbeya. Utalala Au endesha kawaida, wa kushuka katikati hapo washuke, safari iendelee, watu wafike.
Iringa.
Watafika kwa wakati ambao ulitakiwa watu wafike.
Watu wakasemaje? Kisa usalama.
Unajua tumetoka Musoma. Abiria wenzangu. Kwa hiyo unapambana na dereva, ila unapambana zaidi na abiria. Lakini wewe sasa basi zima ukaanza kumuelesha kila mmoja kwamba sikiza, hii ni hatari, akati na yeye anaona. Lakini kwa sababu mimi niliwaelewa, wanakuwa wao wamechoka na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikamwambia dereva, utalala Iringa. Au endesha gari kwa mwendo unaotakiwa. Wewe ni dereva, sitakiwa kukuelekeza kazi. Nimemaliza, narudi kwenye kiti.
Sawa bana, huyo ndo Kisa Daniel. Ole wako apande kwenye gari yako.
Chap chap. Chap chap. Nikishindwa kukemea kwa maneno kwa sababu abiria wengine wanakwaza. Yaani mnahangaikia uhai wenu wote, yaani wote mmo. Yaani mimi na dereva wote tuna uhai na unaweza kutoka kwa uzembe tu ambao tunaweza kusaidiana. Najua na nakiri kwamba hamna anayeweza kujikinga dhidi ya kifo, lakini yako mazingira, onesha nia kwamba hapa jamani, sawa, lakini hapa tunatakiwa kuchukua tahadhari. Ndio maana tunavuka barabara. Si kila mtu anajua atakufa, lakini tunaangalia kushoto, kulia, kushoto tena ndio unavuka. Si ungekuwa tu unafika unavuka kwa sababu itakuwa kama siku yangu imefika niende. Lakini tahadhari, binadamu ameumba na utashi. Sasa ule utashi ndio kuna watu wana uzima, yani hataki tu kutumia utashi pengine kwa kuhofia wenzake watamuonaje, kwa kumhofia dereva atasemaje. Lakini mimi nakukumbusha, kama utakuwa hauna ujasiri wa kumkemea dereva anayekuendesha, pengine kwa kuhofia abiria wenzako, ziko namba zimebandikwa kwenye mabasi.
Sasa
piga, nikizipata hapa ndawaonesha kama ni bure.
Sasa
nauliza utaratibu kwa producer.